Pelekea vitu vizuri hawa huwapendi, hujamcha Mungu, hujamwogopa. Kila sehemu tumezunguka katika maisha, usiwapende watoto hawa baadhi, hawa wengine ukawatelekeza, hujamwogopa Mungu. Kila sehemu unaona ni takwa. Kwa hiyo takwa ikiwa nzuri, mambo yetu yote yataenda mazuri, mambo yetu yatakuwa mazuri kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mambo mengine ambayo kwamba jambo lingine lililotajwa katika asbabul husnul khatima, miongoni mwa sababu ambazo kwamba zitamwacha Muislamu apate mwisho mwema, dhikrul mauti, ni kutaja mauti. Maana kutaja si kwamba eti uinuke na tasbihi yako sema mauti mauti, kila unapoishi ufikirie kwamba siku moja utakufa. Kila unapoishi ujue habari hizi kwamba leo niko, kesho siko. Ujue habari hizi na ufanye maandalizi mazuri ya kukupeleka akhera, si ubweteke tu, ufanye amali nzuri ambazo kwamba zitakuacha ukaweze kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiketi leo ujue kwamba kesho nitakufa. Kutaja mauti ndio Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anatuambia wadhkur ithnan wala ta'man bi ithnan. Wadhkur ithnan, katika maisha yako yote kumbuka vitu viwili, ukiingia ukitoka. Kumbuka kwanza, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kitu cha pili uyakumbuke mauti. Akaelezea kwamba sababu ya kumkumbuka Mungu katika maisha yako yote ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuna siku amekusahau. Umeswali huku swali, umefunga huku funga, riziki yako anakupa, kila unachokitaka anakupa. Mungu hakusahau. Kwa hiyo usimsahau Mola wako. Kitu cha pili, usisahau kufa, kwa sababu kila ukitoka, kila ukizunguka, mauti yanakunadia kwamba ishi utakavyoishi, lakini hakika yako wewe ni maiti. Wakati wowote utakuwa maiti, wakati wowote utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kila utakapofanya unapewa habari hizi. Wala tansa biithnan, na akasema wala usiyahadisie mambo mawili. Jambo la kwanza ni wema uliowafanyia watu, usipende kukumbuka kumbuka ukahadithia hadithia, yule fulani yule memsomesha mimi, yule fulani yule memuonesha mimi, yule fulani leo si mimi, kazi nimempa mimi yule. Usikumbuke mema yako uliowafanyia watu ukayaweka kila saa wayahadithia, umeweka rekodi wewe, fulani imemfanya kadha, fulani imefanya kadha. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anatusomesha usikumbuke mema yako sana uliyowafanyia watu, na pia usikumbuke yale machafu waliokufanyia watu. Mtu amekutukana akakuvunjia ndoa yako, akakuharibia kazi yako, usiishi kuikumbuka kumbuka kwamba mimi nilikuwa sijui nani, sijui nilikuwa engineer, nilikuwa nani, lakini fulani ndio aliacha mpaka leo nasukuma mkokoteni. Usiyakumbuke yale, kwa sababu ukiyakumbuka utatia vitu vitu vitu, mwisho utajikuta una pressure, mwisho utajikuta una pressure, unaugua sukari, unaugua moyo. Kwa hiyo anatuambia usifanye mambo haya. Jambo lingine anatuambia wala ta'man rajulu wa mraa, usiwaamini mwanamume na mwanamke ambao kwamba ni ajinabiyaini kabiraini, wameketi faragha mahali, wakubwa wawili, mwanamke na mume, wanafaa kuoana na wamekalifishwa na sheria, wameketi mahali tu wenyewe tu. Usiamini kwamba kutakuwa na usalama. Lazima hapo uinue mikono, nasalullah salama, uombe Mungu wasifanye kitu kingine kibaya, wamkumbuke Mungu. Usiamini sehemu yoyote mwanaume ameketi mkubwa mwenye kukalifishwa na sheria, tena wakando na mume wakando, wawili tu waketi sehemu, usiamini kwamba kutakuwa na usalama. Huyu ni maneno ya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sehemu tuliyokusudia hapa ni kwamba ukumbuke mambo mawili. Kumbuka mauti katika maisha yako, kumbuka mauti ukienda wapi, kumbuka kwamba utakufa. Mkumbuke Mola wako, kwa sababu Mola wako hakusahau. Ndio maana ukisoma Qur'an tunaambiwa aina ma kuntum yudrikukumul maut